Mlia mkasa, mama wa mtoto huyo amesema baada ya kununua mahitaji yote alirejea kwenye meza ya muuza viazi ambaye ni mke wa mjomba wake ili kumchukua mtoto, lakini hakumwona mwanamke aliyemkabidhi mtoto wake.
Kamuuliza kwamba mke wa mjomba, mtoto yuko wapi? Akasema mtoto mmetangulizana naye, kwani wewe umfahamu? Nikamwambia yeye simfahamu mimi, nimewakuta hapo mnaongea nikajua mnafahamiana, maana ameniomba mtoto.
Inadaiwa mtuhumiwa huyo kabla ya kutenda kosa hilo alifika kwa muuza viazi kwa lengo la kununua, lakini hakufanya hivyo na badala yake aliondoka, na baada ya muda alirudi kwenye meza hiyo kwa mara nyingine tena.
Yule mama aliyochukua mtoto akaja kuuliza viazi. Unauza viazi? Na mimi nikasema nauza viazi. Shilingi ngapi? 500. Kasambaza vile viazi akawa amepotea. Kaenda tena mezani nyingine akauliza, lakini ndo akatokapo. Yule mwenye viazi mwisho akamwambia, hivi wewe unanunua viazi au umekuja kuchekera viazi? Kawa yule mama ameniponyoka sasa, sikumuona tena. Muda kidogo kumba akafika. Kumba yule mwenye mtoto niliyompa hajaja tu. Nikamwambia sijamuona. Sasa hapa tufanyeje? Nikamwambia kilichopo sasa tuanze tu kutafuta. Tukatafuta tukamkoswa. Hapo inakimbilia sasa saa 2. Nikamwambia twende kwa mwenyekiti tukaripoti.
Majira ya saa 10 alfajiri, baba mama wa mtoto kwa kushirikiana na majirani waliendelea na zoezi la kumtafuta mtoto huyo katika stendi ya mabasi ya Katoro iliyopo wilayani Geita.
Tukaendelea pale tukakagua kagua, jamaa anaingia, mwenye mtoto anaingia kwenye gari, kagua kagua, hamna. Sasa kuna gari moja ilikuwa imepaki takibiri imesimama pale. Muda sio mrefu tukaona mtu ananawa, mtoto wa kike ananawa pale, ila kuna mtoto amemfunika mgongoni. Basi jamaa akawa na wasiwasi na yule dada, ikabidi apande kwenye gari.
Staili ambayo aliyoenda nayo, alienda moja kwa moja hadi kwenye siti, akafika akaweka begi akakaa, lakini mtoto hakumshusha mgongoni. Na mimi nikaenda moja kwa moja hadi kwake, nikafika nikamweleza, dada, samani, nimepotelewa na mtoto mdogo amepotea jana saa 1, leta nimuone huyu mtoto. Akagoma kunipatia mtoto, akawa amenitega mgongo. Nikafunua sasa ile kanga ambayo alikuwa amemfunika, kumfunua namkuta mtoto ni yeye.
Kamanda wa polisi mkoani Geita amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Uchunguzi zaidi unaendelea ili tuweze kusema kwamba ilikuwa ni viashiria vya wizi wa mtoto au la, na kama alimchukua kwa nini aliweza kutoweka katika eneo hilo bila ya taarifa ya mzazi wa huyo mtoto.
Esther Sumira, Azam News.